As county assemblies race to decide the fate of the BBI bill, Taita Taveta County Assembly will discuss the bill next week. Already 11 county assemblies have approved the bill, while only one has rejected it. Our Taita Taveta reporter Hezron Kimari sought comments from the women from the county on the contents of the bill.
Well, as BBI is being championed across the 47 counties, already 11 counties have passed the document. And here in Taita Taveta County, we expect maybe this coming week on Monday, the MCAs will be discussing the document. And this morning here in Voi, we'll be speaking to several women, maybe just to give us their opinion concerning BBI document, because it has been seen that it has scrapped off the women reposition. Maybe it has raised several concerns, especially to women, that maybe women rep has really been helping them. Maybe let's hear some of their opinions.
Mimi kusema la ukweli, katiba hiyo BBI sijaisoma, sijaiona na wala sijaisoma, lakini kulingana na yale machache ambayo tunaangaziwa na vyombo vyetu vya habari, mimi nimeona kwa kivyangu nitapitisha BBI. Kwa sababu gani? La kwanza, pesa zimetolewa juu zinateremshwa chini mashinani. Na hawa ma MCA, kama kuna watu wa muhimu zaidi huku mashinani ni ma MCA. Ma MCA wakiwezeshwa, wakipatiwa, yani vile tunapata habari kutoka kwa vyombo vya habari, watapatiwa mgao wao uwe kama ile ya CDF ya wabunge. Ma MCA wataweza kufanya maendeleo huku chini. Na kama kuna mtu ambaye anaishi karibu na mwananchi ni MCA.
Lazima kuhusu vile wameweka kwamba sehemu ya mwanamke ikae pale, katiba lazima wamepitisha, wataweka pesa. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono kina mama wajitoe kwa wingi, wapiganie wawe, maana tukichagua mwanamume mwanamke iko ndani. Kwa hivyo hatuoni makosa, sababu tunajua hiyo pesa itakuja mashinani, maana sababu ni serikali imepitisha. Haiwezi kusema kwamba kwa sababu women rep ametolewa pesa zitakuja mashinani, zitakuja mashinani.
Kwangu mimi sijafurahia BBI kwa sababu nikiangalia sasa hivi kuna watoto wengi wako nje na sisi tunaelekea kwenye kupigia debe BBI. Sasa unaona msaada wa BBI ni nini kama tuna watoto form 4 wako nje hawafanyi mtihani na tunaelekea kwa election na kutafuta fedha za kupigia BBI? Ukiangalia hapo kuna msaada kweli? Ma MCA kwao wanafurahia kwa sababu mgao wa fedha utakuwa kwao, lakini kwangu mimi sijafurahia kwa sababu hivyo viti vidogo vidogo vya wamama, sisi hata tukiwa hatujasoma tunaweza kupewa unominated. Mama amedhulumika kwa sababu ya kunyimwa hicho kiti. Kwa hivyo nilikuwa naomba ma MCA wapinge BBI.
Ningeonelea ni vyema kama tungekuwa na mama. Mama ni muhimu katika wamama wenzao, kwa sababu sisi tukiona swala huwa tunatarajia mama atutetee, lakini kwa sababu wameketi wakaamua kwamba women rep ataondolea na tumebaki na Senate. Sasa sisi tutakuwa tunategemea Senate, maanake Senate ndio huwa analeta pesa mashinani, na kama pesa zitakuja mashinani, mimi naona kama zitasaidia mwananchi bado.
Well, these are women from Voi sharing their opinion on BBI. And until now, we'll be leaving it to the Taita Taveta County Assembly MCAs to see whether they will be the next county assembly to pass the BBI or they'll be the very first county assembly to dump or to drop the BBI.
And that report by Hezron Kimari brings us to our first break here in News Desk. Do stay with us. When we come back, more updates, including an update as county assemblies continue to vote and debate on the BBI bill. Do stay with us.